Milioni 3 inatosha kurejesha maisha ya mtoto wake. Huyu jamani muuaji, huyu jamani mwizi. Na mimi nawaambia Wakenya, kama mnaona vile Kasongo anatufanya hivi saa hii, na hii ndio tamu yake ya kwanza, mkimpatia tamu ya pili, hata wewe Riggy G utakuwa unatembea na kinyasa hii town. Huyu jamaa atatunyanyasa kabisa. Sasa ni juhudi yetu tuhakikishe huyu jamaa ameenda nyumbani. Sisi tumejitolea maisha yetu. Amejaribu kutununua, tumemwambia sisi tunapenda pesa lakini hatutaki pesa ya damu. Mumeona kule Western Region, mimi, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Natembeya na Sifuna tumeshikana, tunafukuza yeye Western, hatapata kura hata moja kule Western. Mumeona kule Nyanza, Orengo, Babu Owino, wakina Karoli wameshikana, wamemfukuza kule Nyanza. Mumeona huko Ukambani, huyu Kalonzo amefunga Ukambani yote na Eastern yote. Kule Mombasa, Mohamed Ali Jicho Pevu amefunga kule. Na hapa kwa mlima, Riggy G amekamata mlima, hakuna mali Kasongo anapitia. Sasa hii mambo Kasongo anatudanganya ati ataiba kura. Mimi ningependa kuambia Kasongo, deputy wako ambaye alikusaidia kushinda kura ama kuiba hiyo kura alikuwa huyu Riggy G. Secretary General wako alikuwa mimi. Sisi tumekutoka. Tunajua siri zako zote. Hakuna kura Kasongo ataiba. Tutachunga kura yetu na ataenda nyumbani. Unajua huyu Kasongo, unajua kwa nini ametetemeka? Niwaambie, tumeshika yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Huyu jamaa tumeshika kabisa. Hakuna mali anaenda. Anajipiga tu kifua, lakini hakuna mahali huyu mtu anaenda. Mimi nawaomba tafadhali. Mimi mwaka uliopita niliandika kitabu ambaye Kasongo na mchezo wa kuigiza ambaye Kasongo alikataa isionyeshwe Kenya hii. Akapiga paka watoto wa Butere Girls. Mnakumbuka? Ilikuwa inaitwa Echoes of War. Hii mwaka nimeandika ingine. Nimeandika ingine inaitwa Who Killed Amolo. Tunataka tujue, nitoboe nisitoboe? Huyu Kasongo anasema ameanza kutetemeka ati huo mchezo wa Who Killed Amolo ati hautaonyeshwa. Mimi nimesema Kasongo, hiyo mchezo utaonyeshwa na utakuwa umekaa hapo State House, ndio utajua tunajua siri zako zote. Ni lazima tuambie Wakenya nani aliua Amolo. Niandike nisiandike? Nitoboe nisitoboe? Niko na maswali tatu nataka kuwauliza. Swali nne, mkipata ndajua nyinyi mko chonjo. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya huyu Eugene Wamalwa na sura ya William Ruto, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya Kalonzo Musyoka na huyu Kasongo, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani kura? Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu wa yote, sidhani kama mtapata. Niulize, leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Huyu mtu ni bure kabisa. Sasa nataka tukaribishe Mheshimiwa Mwago ambaye ni